Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaletea sosi nzuri sana ya maziwa mtindi. Ngo moja ambalo ni kubwa, giligilani, mtindi pamoja na.
Tutaanza kwa kuweka vijiko 5 vya maziwa mtindi kwenye bakuli na unaweza kutumia Greek yogurt au maziwa ambayo umeyatoa maji vizuri. Baada ya hapo utachukua tango lako na kuligawa sehemu mbili kwa recipe hii ya watu wawili, na kama mnavyoona tutatumia nusu tango kwa recipe ya watu wawili. Unaweza kulitoa tango lako mbegu, lakini kama ni changa kama hili basi hatua inayofuata utachukua tango na utalikwaruza vizuri kwa kutumia kikwaruzo cha kukwaruzia carrot ama nyanya. Changanya tango lako na chumvi na hakikisha unalikoroga vizuri ili tango lichanganyike vizuri na chumvi, na kisha baada ya hapo utaliweka pembeni. Utachukua majani ya giligilani na utayakatakata. Usitumie vijiti, tumia majani tu yale ya giligilani ya juu. Na baada ya kukata giligilani yako, hatua inayofuata utachanganya giligilani na maziwa yako na hakikisha unakoroga vizuri, kwa sababu giligilani inabeba recipe ya kachumbari hii ama sauce, na tunataka pia maziwa yetu yawe na harufu nzuri ya giligilani au kotimiri. Baada ya hapo utachukua na kuweka pembeni, na utachukua matango tayari ambayo ulishayapara kama mnavyoona ametoa maji, na utaanza kuyachuja matango yetu. Hapa unaweza kuyachuja kwa kutumia mkono wako ama kitambaa kisafi ama tishu, na ukayatoa maji yote, kwa sababu matango tutakayotumia hatutatumia matango ambayo tayari tumeshayakamua maji yote, hatutataka maji yawe kwenye matango. Baada ya hapo changanya tango ambalo umelichuja vizuri au umelikamua vizuri kwenye bakuli na ukoroge vizuri, na hakikisha inachanganyika vizuri na mtindi na giligilani. Baada ya hapo unaweza kuongeza chumvi kama utaona haikutosha, na pia utachanganya vizuri. Unaweza kutumia kitunguu saumu cha unga kama mimi hapo kuchanganya kwenye sosi yako ama fresh hakina shida, na baada ya hapo utachanganya vizuri na mpaka hapo sosi yako itakuwa imekamilika na iko tayari, na unaweza kuisave kwenye kibakuli kama hivyo. Na sosi hii ni healthy sana kama mnavyoiona, ni nzuri sana kwa afya, na unaweza kuisave kwa kutumia spring rolls kama mimi ama sambusa ama chips, inaweza kufaa. Asanteni sana kwa kuangalia recipe hii, naomba kama hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali ufanye hivyo, share na wenzako ili na wao waweze pia kufaidi. Asanteni, bye.